Hey Mwananchi, how are you? This is Yanga TV and I am Alwatan. Welcome you, Yanga TV.
And I'm Mr. Ali Kamwe.
Yes.
I'm today I was in the meeting with Balozi of UK, and what he told me that today he visit the football club team and kikundi cha wahuni. So he saw the difference between a football club and kikundi cha wahuni where Mr. Balozi hajapata hata chai. Imagine.
He ended up with things that this is the top level of professionalism.
Of professionalism ndo neno lake.
Firstly, yeah.
Akamenogewa.
Ah.
Unashuka tu Alwatan unamwagika. Balozi akija kila siku. Sasa hivi tunanyoka wote hivi. Neno lake la mwisho kabisa balozi ambaye amelitoa hapa Avic Town amesemaje?
Top level of professionalism.
Top level of professionalism, kiwango cha juu kabisa cha weledi wa kuiendesha taasisi ya mpira wa miguu. Unajua amekuja hapa Avic Town leo, ameona tofauti ya camp ya timu. Timu inawekwa camp, ina uwanja, kuna hosteli zake wachezaji, kuna sehemu ya kula, kuna sehemu ya gym. Asubuhi alienda mahala ambako ilibidi usiku jana walinzi kutoka kwenye ubalozi wa Marekani waende wakaendeshe msako wa kukimbiza fisi, kukimbiza mbwa mwitu, kukimbiza nyoka, sababu ni porini, ni misitu kule. Kwa hiyo ukaendeshwa msako mkubwa kukimbiza fisi, mbwa mwitu na nyoka nyoka wengine ili balozi. Na alifika pale aliposubuhi alipoenda kule alitumia dakika 3 tu. Akamwambia msaidizi wake, nina wasiwasi na maisha yangu, kwanza chai hawajanipa, wananzurulisha juani, wamenifikisha kwenye parking ya magari, mtu akipiga honi na nyamaza kuongea, bodaboda zikipita pipi, balozi ananyamaza.
Okay.
Amekuja jioni Young Africans proper proper, hey!
Proper top. Kwanza kuna top moja tukujaizungumza bado.
Yani hiyo proper imenikumbusha mambo ya Jehova, ningeanza kuhubiri hapa. Wamenyoka. Fa mchezo nini wewe?
Kuna top moja umezungumza.
Tulikuwa tunawaambia tumewaacha mbali sana, walikuwa hawaelewi. Lakini kiuhalisia leo balozi amethibitisha. Huyu ni balozi wa UK, maana yake huyu ni balozi ambaye anaiwakilisha Manchester United, anaiwakilisha Arsenal, Manchester City na timu nyingine. Leo amesema kabisa Yanga imeacha mbali sana. Kuna kauli amesema hakutarajia kwamba angekuta timu Afrika imepiga hatua mbele kama timu za Ulaya kama ambavyo Yanga imefanya kwenye uendeshaji. Sisi amekuja balozi, tumemuonyesha transformation yetu. Hatujakwenda kupiga bla bla kuonyesha si YouTube tuna watazamaji wangapi, si Insta, hayo ataona sana, anafuatilia. Tumekuja kumpa somo la transformation proper, jinsi klabu inavyoendeshwa. Mungu atupe nini Makmuga?
Nilikuwa nakukumbusha pale ukiachana top level of professionalism, kuna top nyingine.
Tuache. Balozi pale top ya revolution, kuna top class. Naam. Top class. Na waambia wananchi mambo ambayo balozi ametueleza hapa. Njoo mwanasheria bwana. Huyu ndo mwanasheria msomi wa FIFA ambaye pia leo alishiriki. He's from Birmingham. You know, we try to speak English today because we had a long talk with the High Commissioner of UK, and he's so excited about Young Africans. He told me that early in the morning he visited a football club team and he believed that he's a football club team.
Unashuka.
But once he visited here at Avic Town, he saw the difference between a football club team and a kikundi cha wahuni.
Umetisha, umetisha, umetisha msemaji, umetisha, umetisha.
Mwambie akuelezee toka mchana alipokuja na amepata bahati. Unajua ameingia vikao viwili vikubwa. Discussion ya ndani mule kwa president, ameingia pia kwenye presentation ya transformation kwa mwanasheria na room kubwa ya kutuelezea pia nini kinajadiliwa mule ndani.
Okay.
Kikubwa Mheshimiwa Balozi alitaka ajionee maendeleo ya Young Africans, nini Yanga inafanya, uwekezaji wake kwenye football koje, na pia kuangalia kama kuna fursa ambazo wao kama ubalozi wa Uingereza wanaweza kaja kuzichukua kwa Young Africans, kwa maana kwamba yeye anatoka katika nchi ambayo ni ya mpira. Umeona, ukiangalia nchi ambayo ina ligi bora hapa duniani au ligi maarufu ni ligi ya Uingereza. Kwa sababu ni mtu wa mpira, alikuja kuitembelea Young Africans ili kusudi aweze kujionea fursa mbalimbali ambazo anaweza akazichukua kutoka Young Africans, na sisi pia kama kuna fursa ambazo tunaweza kuziona kutoka kwao kama wazungu walioendelea ambao ndo waanzilishi wa mpira, basi na sisi tumie hiyo fursa.
Ila kikubwa zaidi pia ni kuja kutujulia hali, kwa sababu unajua hawa wenzetu ni watu ambao wako social, popote wanapokuwa wanajaribu kujenga mahusiano na taasisi mbalimbali, na moja ya taasisi ambazo amezichagua kama alivyosema Mheshimiwa Ambassador ni taasisi ya mpira, kwa maana kwamba amekuja kutembelea sisi Young Africans na akavitembelea vilabu vingine. Kwa hiyo naona ratiba kamalizia kwetu na sisi tunamkaribisha. Amejionea, amepata fursa ya kukaa na viongozi, amezitembelea ofisi, amekutana na sisi watendaji, tumepiga naye story mbili tatu. Mwisho wa siku tukamleta hapa Avic, akakutana na timu ya Young Princess ya madada, akatoka hapa akaonana na timu ya senior. Basi baada ya hapo amemaliza programu yake, amerudi kuendelea na shughuli zake. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tutumie fursa hii kuwaomba mabalozi wengine wote ambao wanataka kuja kujionea maendeleo ya Young Africans wanakaribishwa, kwa sababu Yanga ni kitovu cha utalii.
Yeah.
Kama unavyojua kihistoria, Yanga ndio klabu kongwe na klabu ya kwanza kuanzilishwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kitovu cha utalii.
Simon, tulikuwa tunamalizia hapa, wakati anaaga balozi alisema anashukuru sana, nimefika katika timu hii yenye top level of professionalism. Unadhani balozi atarudi tena siku moja?
Kwa sababu ni mtu wa mpira na ameenjoy kukaa na Yanga, amekuja, tumemkaribisha vizuri, amekula, amekunywa, ameinteract vizuri na sisi. Kwa hiyo nimeona hata mwenyewe kafurahi from the bottom part of his heart. Ukimuona kabisa facial expression inaonyesha kama kafurahi sana. Kwa hiyo natarajia kuja kumuona siku nyingine anarudi kuja kutazama tena au kututembelea sisi Young Africans.
Nashukuru, nikutakia kila la heri.
Shukrani sana ndugu yangu, kazi njema.
Mwanasheria wa FIFA ametamatisha hilo na mimi nakuaga sasa. Mwananchi, unaendelea kutazama Yanga TV, top level professionalism, top class, top kila kitu, klabu ambayo iko top kwenye kila kitu. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron. Endelea kupata burudani safi kutoka Yanga TV.